167 wameuawa na polisi au kupotea, 13 waliripotiwa kupotea kati ya Januari na Julai 31 mwaka huu, huku watano wakipatikana wamefariki wakiwa na majeraha ya kupigwa na wengine nane bado wasijulikane walipo. Wanaharakati hao aidha wamekashifu vitendo hivi na kusema kuwa ni vya kinyama na polisi wanafaa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Wanaharakati hao walikuwa wamevalia shati na kofia ambazo ni za rangi nyeusi kwa minajili ya kutoa heshima kwa wale waliofariki. Kwenye kofia zao kulikuwa na picha za aliyekuwa mchambuzi wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe aliyeripotiwa kutoweka Juni mwaka huu na hajapatikana hadi sasa. Mkurugenzi mkuu wa Haki Afrika Khalid Hussein amesema kuwa idara za usalama ndizo zinavunja sheria kwa kiwango kikubwa na serikali yapaswa kuzichukulia hatua madhubuti. Hussein pia alisema kuwa tabia hii ya watu kupotea inatakiwa kukoma kwa kuwa mwaka huu pekee watu 26 wametoweka na wengi wao wanategemewa na familia zao. Aidha, wanaharakati hao wamesema kuwa utendakazi wa mamlaka hiyo unaathiriwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya urafiki uliopo kati ya polisi na mamlaka ya IPOA. Polisi 125 zaidi wamefikishwa mbele ya huduma ya taifa ya polisi, kesi 39 zikiwasilishwa katika ofisi ya mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai DCI, kesi za polisi 23 zikiwa mbele ya tume ya kitaifa ya huduma kwa polisi, huku polisi 22 wakifikishwa katika mashirika mengine ikiwemo tume ya maadili na ufisadi EACC, wakati kesi 14 zikishughulikiwa katika kitengo cha mambo ya ndani cha polisi. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.